Mtazamaji, je, wajua ni kwa nini wanawake Waganda hupiga magoti wakati wa kutoa salamu? Hii ni miongoni mwa tamaduni za jamii hiyo ambayo inatambuliwa kwa kuwatayarisha mabanati kabla ya ndoa. Huku maelezo mbalimbali yakitolewa, ubalozi mdogo wa Uganda humu nchini Kenya umepanga maonyesho mahususi kufunza tamaduni hii na nyingine kwa kumwalika mjuzi wa masuala hayo kwa jina Senga kuwafunza wasichana namna ya kuwatunza wanaume wakati wa ndoa. Na kama anavyoripoti Tobias Chanji, maonyesho hayo pia yameorodhesha miongoni mwa mambo mengine kama vile kuangazia vyakula, muziki, michezo ya kuigiza, mavazi miongoni mwa tamaduni zingine.
Kwa wale wanaosafiri Uganda kwa mara ya kwanza, bila shaka watashangazwa na taswira inayojitokeza wakati wa salamu. Hali ya wanawake kuwasalimu wanaume au wanawake walio na umri mkubwa huku wakiwa wamepiga magoti ni ishara ya heshima. Wanawake Waganda wanatambuliwa kuwa wakakamavu na wenye heshima hata wakati huu wa kisasa. Msichana akiwa amebalehe na tayari kuolewa hupewa mafunzo mahususi ya kuishi na mumewe. Mafunzo haya hugusia vyakula, tabia na masuala ya chumbani. Senga au shangazi ndiye mjuzi wa mafunzo haya na sasa atakuwa nchini Kenya kutoa mafunzo kwa wanawake wa Kenya.
Not only young girls, but maybe also women generally, Kenyan women, to go and learn how to handle a man and make sure that you keep him. Otherwise, Kenyan men might, but which is okay if they cross over to Uganda, it will be deepening and widening the East African Community integration agenda.
Maonyesho haya pia yatakuwa na vyakula kama vile chakula maarufu kama luwombo, jinsi vyakula kadhaa vinatayarishwa na kuliwa.
So we are bringing the Ugandan kitchen to the coast. We have some very popular dishes like the luwombo, the peanut, there are quite a number, the matoke, steamed matoke, katogo. We have Uganda waraji, which we shall also be serving.
Kwa mujibu wa balozi mdogo Paul Mkumbia, kutakuwepo pia na tamaduni zaidi ya 50 ambazo zitatoa burudani na mafunzo kupitia tumbuizo.
So we are bringing these cultural institutions from Buganda, from Toro Bunyoro, from Ankole, from Karamoja, from northern Uganda, Acholi, Lango, from Busoga. All these are coming to showcase their culture.
Anasema kuwa hii ni mojawapo ya mbinu za kuimarisha utalii kupitia utamaduni katika ukanda wa Afrika Mashariki.
It's the partnership that we have built with the stakeholders between the two countries to promote this regional tourism.
Tobias Chanji, KTN, kaunti ya Mombasa.
Wanawake wa Kenya mtajua hamjui. Ukiyatafakari ya kuwapigia wanaume magoti, tuingie madukani, tunarejea na mengi zaidi ikiwemo taarifa kuhusu ibada ya